Kitu gani unachokiogopa? Unaniogopa nini?
Sikuogopi wewe. Naogopa hicho ulichoongozana nacho.
Sikiliza bi mkubwa, umbisu nilibeba kwa ajili ya wale watoto wapuuzi unaosema wanazingua humu ndani. Na laiti ningemkuta mtu nje ningemchinja. Lakini nimekuta utawala yani. Yani kama uwanja wa baba wa taifa. Hamna chochote. Acha kuniogopa bana.
Sio kisu. Huyo uliongozana naye.
Nani niongozana naye mimi?
Huyo uliongozana naye huko nyuma.
Bi mkubwa, acha mieusho yako bwana. Mimi nimeongozana na nani? Mimi siko na mtu hapa. Afu bi mkubwa nakuwa sikuelewi ujue. Nakuwa sikuelewi ujue bi mkubwa. Sikiliza nikwambie, mimi sikuelewi ujue. Wewe ndio una wenge humu ndani. Wewe ndio una wenge. Nitaamsha raia ujue bi mkubwa, mwenyewe mieusho. Unazingua.
Mwambie asije akanikalia.
Sio umekuja naye, kwa nini usimwambie wewe mwenyewe? Alafu sikia wewe mtoto. Nilishawaambia msinifuatilie. Kwa nini mnafuatilia maisha yangu? Mimi sijala nyama za kichawi na wala sio mchawi na sina deni la mtu na wala sidaiwi na mtu. Kwa nini mnanifuatilia? Mfuate huyo mdeni wako ambaye amekula nyama zenu, awape nyama zenu, sio mimi. Tena ukome na wenzio, nimechoka. Kosa kuingia humu ndani, nimekosea nini? Nimekuja kwa mtoto wangu ili nimsaidie.
Nilikwambia utotoka humu ndani mpaka uweze kutupatia vinu vitatu na vigoda vitatu ili uweze kutuokoa sisi.
Wewe mbona hujaniletea? Mimi nitaenda kuvitoa wapi? Eh? Kama mbio wenzio mniletee.
Hebu kwanza bi mkubwa. Bi mkubwa sikiliza. Bi mkubwa. Oya, usinimix mwanangu, ujue sikuelewi kabisa. Yaani bi mkubwa uniingii kichwani kabisa. Yaani sikuelewi, unanichanganya muyu ujue bi mkubwa. Oya, naenda kumhamisha mtoto wako yule. Afu nachogundua una mashetani, wewe sio mzima. Wewe sio mzima.
Muone huyo mtoto hapo.
Yuko wapi? Yuko wapi hapa? Mimi naona kochi hapa, yuko wapi? Ona wenge wewe, wewe ndio mwanga. Nishagundua wewe ndio wewe bi mkubwa ndio mwanga wewe. Na usipoangalia bi mkubwa mimi nitakuchinja. Na hii uishi nacho. Asubuhi kunapokucha, yani morning, nahitaji bi mkubwa unitoe getini. Nishajigundua wewe ndio mieusho. Mimi nitakuchinja ujue.
Kama wewe ni mchinjaji kweli, mchinje huyo uliokuja naye.
Bi mkubwa mbona wenge wewe, mimi nitachinja kochi. Okay, kochi nikuchinje. Una akili wewe.
Umeona? Umeona? Kwa nini mnanifuatilia jamani? Nimewakosea nini? Eh? Unaona sasa?
Oya, oya, oya. Oya bi mkubwa wewe, nitakuogesha, nitakupiga maji. Oya sister. Oya. Sikia. Oya, bi mkubwa wako simuelewi, ashapandisha mashetani huku.
Mama, huyu kijana ni nani?
Huyo kijana ni nani? Si nimekusikia unaongea naye hapo nje. Huyo kijana ameshindwa kutoka kama jinsi mimi ninavyoshindwa kutoka hapo nje.
Mama, mnataka kunichezea eh? Ina maana sasa umeona kwamba mambo yote unaoniambia haya niingii mpaka umeamua kunitafutia msela kama yule. Mwizi kibaka yule. Eh? Anakuja kuniambia maneno hata siyaelewi. Ni yale yale unaniambiaga wewe, mara nikitoka sijui siwezi kurudi, mara yani siwaelewi mnachokiongea. Kwa hiyo ndio umeamua kupanga mpango na yule mwizi eh? Ili nije nikuelewe, si ndio?
Kumbe umeambiwa yale ninayokuambia mimi na ndio anayokuambia yeye. Na kila siku ninakwambia hayo maneno. Basi kamtoe wewe, sio mimi.
Kwani hapa ni nyumbani kwao? Mimi ni ndugu yangu yule.
Wewe mwenyewe uliomleta ndio utajua utakapompeleka.
Mimi sijamleta na ninajua sio ndugu yako na wala sio mwanangu, lakini ni mwanangu kwa sababu amemkuta kama alionikuta mimi. Mtoe nje.
Mama, naona unataka sasa kunichezea. Sasa ninachotaka kukwambia ni hivi. Naomba mtoe huyo mwizi wako hapa ndani kwangu. Sihitaji hata kumuona. Kama ndo mpango wako mama, ili mimi nizidi kukuamini kwa hiko unachoniambia kila siku. Hapa mmenoa. Tena mmenoa. Naomba huyo mtu wako umtoe sasa hivi. Mama, nimewachoka.
Umetuchoka? Mimi pia ni wa kwanza kabisa kuchoka. Tena nimechoka, nimechoka kukaa kwenye nyumba yako. Umetulundika humu ndani, unataka kutula nyama? Umeweka kitu gani humu ndani kinachotuzuia si kutoka nje? We mwenyewe mbona unatoka nje? Tutoe!
Sasa ninachotaka kukuambia, huyo mtu wako simtaki kwenye nyumba yangu. Tena simtaki kwenye nyumba yangu. Mama, tutakwazana kweli. Naona unataka kuniingilia kwenye maisha yangu. Toa mtu wako ndani kwangu. Nimekuchoka. Natamani kumwamini mama. Lakini hivi vitu mbona naviona peke yake, mimi sivioni. Ona sasa na huyu kijana pia amekwama. Hapa kutakuwa kuna kitu. Natakiwa nifuatilie.
Ila fumbo lilikuwa kubwa sana, na sijui kama utatuzi utakuja kupatikana.
Lakini katika wale kuna mmoja aliishi katika utabiri wetu. Ina maana bado amefungwa kwenye fumbo la tatu.
Ndiyo,
Tuna haja na yeye kumsaidia, maana tukimsaidia yule, mlango wa Sayuni mimi utakuwa sawa. Mimi ni mti mkavu, nahitaji maji niweze kumwagiliwa ili kurudi katika uimara wangu.
maji yako yapo, lakini hayapo kwenye mji huu Sayuni.
Najua hayo maji yapo kwenye kisima chenye mji wa laana.
Je, unaijua hiyo njia ya kwenda kwenye huo mji wa laana?
Umehifadhi Kenzo sehemu nzuri?
Ndiyo, nilipohifadhi sina wasiwasi napo.
Umehifadhi wapi?
Nimehifadhi chini ya miguu ya kinda mdogo.
Nahisi ni hatari kubwa kumpa mzigo kinda mdogo.
Nimeweka kwa kinda mdogo ili Sayuni asiuone, maana akiuona Sayuni sisi wote tupo kwenye hatari.
Sio wazo baya, ila tunahitajika kuwa makini.
Sifu selekaseta sikasika haka bokoboko hachacha. Kila kitu kiliweza kupotea kwenye utabiri wa kwanza, ila sasa ninaweza kutumia machozi ya mtoto mchanga au nitumie maji wakati jogoo akiwa anawika. Simfila mfumbile seyata.
Ila jogoo anayewika tayari ameshakufa. Unafikiri utafanya nini? Na jogoo wa kawaida huwezi kumtumia.
Nahitaji kujua kama kuna mabaki ya jogoo aliyebakia hata mmoja wa utabiri.
Sidhani, maana ni kipindi kirefu sana kimepita juu ya uzao wa jogoo wa utabiri.
Hakiwezi kizazi chote kife, lazima kuna uzawa uliobaki, hasa uzao wa jogoo wa utabiri wa damu yake.
Basi inabidi tutafute kimvuli changu ili kwenda kutusaidia kuchukua wito wa jogoo wa njia tatu za utabiri.
Emwa, ndicho tunachotakiwa kukifanya. Sasa kimvuli chako kiko wapi?
Kipo mkono wangu wa kuume, ila kinatia huruma sana. Kinahitaji kuishi duniani.
Yatosha muda ulioweza kutoa.
Naomba na pilipili ya 100. Machungwa unauzaje?
Machungwa nauza 200, sema nitakuzia 100 100 tu.
Basi naomba machungwa mawili. Una udongo?
Udongo
Naomba mmoja tu.
ngapi?
Unadai bei gani?
Mbona uagize ndimu?
Kwa nini agizie ndimu?
Najua mama wajawazito anapenda sana ndimu.
Ni kweli, lakini mimi sipendi ndimu.
Hata historia yako wewe ulikuwa unapenda sana ndimu.
Historia yangu?
Wewe mtoto umeagizwa nini?
Nimeagizwa ndimu.
Ndimu hapa leo sijaleta, labda kesho.
Sawa. Amina. Amina.
We mtoto, umejuaje jina langu? Alafu wewe si ndo tulionana asubuhi?
Ndiyo mimi, sio mtu mwingine.
Alafu kinachonishangaza katika huu mtaa mimi ni mgeni na hamna mtu yote anayejua jina langu. Iweje wewe ulijua jina langu?
Mimi nakujua toka zamani.
Toka zamani? Wewe zamani ulikuwepo?
Tarehe 22 mwezi wa 12 2012 ulifanya nini?
Hey, wewe jamani, ha, nimefikaje hapa? Si nilikuwa ndani mimi nafanya tiba. Mama, nimefikaje?